Na hiyo ndio kitu tunataka, ya kwamba hizi departmental committees zote tuunganishe kila mtu, ndio tuweze kuleta fikra zetu pamoja kwa Kenya ambaye itakuwa ni ya haja, Kenya ambaye itakuwa inafikiria Wakenya na mambo mengi. Na nataka kuambia Wakenya, kwa kweli kuna mambo mengi ambayo imefanyika, mengi yamefanyika na serikali yetu hii ya William Samoei Ruto. Lakini kwa sababu ya sitaki kusema Rais Medi alisema kulikuwa na mapepo ilipoingia katika nchi hii, lakini nataka kusema ya kwamba kuna watu tu wamejitolea mhanga, kazi yao ni kupinga, iwe nzuri iwe mbaya. Kwa mfano mambo ya housing project, nasema kama ingewekewa mikakati na rais wetu alipoanzisha mambo ya manyumba, ilianza na rais mstaafu ndugu yetu Bwana Uhuru Kenyatta. Ukiangalia manifesto ya chama cha ODM ilikuwa kuna mambo ya affordable housing. Kwa nini? Ukiangalia world over, Singapore na the Asian Tigers, wale ambayo wamejistawisha kiuchumi, wameendelea kwa sababu kulingana na statistics za ulimwengu mzima, the world is going urban. Inasema ya kwamba watu wanatoka mashambani wakuja mjini. Hatutaki wakuje mjini alafu tutengeze slums. Tunataka waje mjini, na katika sheria zetu ukiangalia na katiba inasema ni majukumu ya serikali kupeana makazi ambaye ni inaashiria some humanness. Tusiweke tu ati watu kwa sababu mtu anakaa choo inapita kwa mlango yake nje. Tunaweka affordable housing kwanza kwa kuangalia sheria na katiba inasema nini kuhusu mambo ya housing, na kila Mkenya anafaa awe na nyumba na mazingira ambayo inayofaa. Kwa hivyo the world is going urban na Kenya isibaki nyuma. Na when it goes urban ni lazima tujitayarishe baada ya miaka 5 10. Nakuru town for example, Nakuru City itakuwa na watu tuseme milioni 20. Je, tutawatolea wapi manyumba? Kwa hivyo ni lazima tuanze kujitayarisha kwa mambo ya manyumba. Na hii manyumba tunaita ni affordable kwa sababu saa hizi serikali itapeana uwanja, nyumba ni uwanja. Serikali ikipeana uwanja alafu unaambiwa ulipe chini ya milioni 1, uwe na nyumba yako ambaye utalipia kwa muda na iwe yako. Si ati wewe kazi yako utalipaga rent milele, ati utakuwa ukilipa kodi ya nyumba kuanzia saa zile unaanza kazi mpaka unapo retire. Serikali inakutayarisha uanze ukipata kazi uanze kupata upate nyumba, uanze kulipa kwa ada kidogo kidogo, na iwe na hii nyumba si ya lazima. Mimi Gikaria niko naye, na watu wengi ambao wanapiga kelele kuhusu mambo ya manyumba tayari wako na mortgage. Mimi niko Gikaria, niko na mortgage ambaye ninalipa kule bungeni. Nilipewa na serikali pesa za kujijengea nyumba. Sasa badala ya serikali nipatie pesa, kama ingekuwa imejenga nyumba, ningeenda tu nichukue ile nyumba na niendelee. So sisi ambaye tuko na manyumba, tuache kupotosha Wakenya kwa kuwaambia ati ya kwamba affordable housing hiyo ni kitu ya ati utakuja nyang'anywa sijui nyumba sijui na nani. Yet mimi nimepewa nyumba, ninalipa na niko sure, including wale wanasema walichukua mortgage kwa bunge na wakajenga manyumba yao na pesa za mortgage ya bunge, na baada ya miaka 5 amemaliza na hanyang'anywi na serikali ambayo inayokuja. Haiwezekani. Na nilishangaa mmoja wao akisema ati wale wanapewa manyumba ati wakifika kwa serikali nyingine watanyang'anywa. Na yetu wewe unajitayarisha kuchukua hiyo serikali, unamaanisha ya kwamba wewe utakapochukua serikali utakuja kunyang'anya mtu ambaye amelipa kwa jasho lake nyumba yake, utakuja kumnyang'anya nyumba. Sasa inasema wewe hata haujui unasema nini, hata hujitayarishi, wewe hauna mipango, hauna fikra, hauna nia yoyote ya kuweza kusaidia Wakenya. Kwa sababu nasema mambo ya manyumba inasaidia kuleta ajira kwa vijana, na wengi wanasema oh, sijui ati hiyo ni mambo ya mjengo. Kujenga nyumba si mijengo peke yake. Kuna wale watoto wamesoma kwa mambo ya michoro ya nyumba watapata. Katika mambo ya manyumba kuna mainjinia ambayo wanashughulika, kuna mainjinia wa building, kuna mainjinia wa mambo ya sitima, kuna mainjinia wa mambo ya survey, kuna yani mambo ya manyumba si mijengo kama vile tunaambiwa na hawa watu ambaye wako na fikra chafu chafu. Mambo ya manyumba inaleta Tabaka zote za elimu. Kuna yule fundi wa kawaida, naye wewe unaona kama kazi ya mjengo ni kazi mbaya. Sio kazi mbaya. Kuna familia, mamilioni ya familia ambayo wanapata riziki kwa kuwa mimi ni fundi, kwa kuwa mimi ni mtu ya mjengo wa mkono. Na ndio tunataka kuanza kukuambia, ukianza hapo ufanye, usiwe unangoja tu ya, na ndio tunaambia, tunahimiza watoto wetu fanya technical courses. Ukifanya affordable housing haitakosa ka short kidogo ya stima, haitakosa maji inavuja mahali, haitakosa siwa haifanyi. Kwa hivyo hawa watoto wetu, electrician ambaye ako na ile trade test ya electrical ataenda kufanya kazi ya stima. Ukiwa na ya plumbing utaenda kufanya mambo ya maji. Ukiwa na kama ni kupaka rangi, nyumba zetu zinapakwa rangi, baada ya muda zinataka kupakwa tena. Kwa hivyo tunasema mambo ya manyumba ni njia moja ambaye imeinua hali ya nini. Pili ni tunaona NSSF, na tunasema ya kwamba kwa kweli mimi nilikuwa mfanyikazi, ninakatwa 200 nilipofikisha miaka 55, nilipoenda kwa NSSF kwenda kudai hela zangu, niliambiwa niweza pewa shilingi 72,000 peke yake baada ya kufanya kazi miaka 15. Je, mimi ningependa kuretire na 72,000 peke yake? Kwa hivyo rais anatu encourage kufanya savings, na NSSF contribution is a saving. Kama mimi nimetolewa sasa kutoka 200 mpaka 2,000. Kwa hivyo mimi nitakatwa 2,000. Employer wangu ambaye ni Parliamentary Service Commission wananilipia tena 2,000. Mbeleni nilikuwa natoa 200, Parliamentary Service Commission wanalipia 200 na save 400. Sasa nikikatwa 2,000 niongezewe 2,000 nina save 4,000. Hiyo ni pesa ambaye mimi ningependa iendelee kukatwa, hata ikatwe zaidi, kwa sababu mwishowe nitapata pesa ya kwenda naye nyumbani. Nitapata pesa, na si mimi peke yangu, wafanyi kazi wote ambaye wanafanya. Tupongeze rais kwa ile alituambia tubadilishe sheria ya NSSF, na sasa ukiangalia ile pesa ambayo tumeokota mwaka moja na nusu ya NSSF ni kama nusu ya tangu tupate independence. So you can imagine how much money tutakuwa naye mimi ambaye ninastaafu kazi, ninaenda kuretire, na ile pesa nitakuwa nikipata. Kama ni mambo ya SHA, wengi wanasema SHA haifai, na nichukue nafasi hii kurudishia mandugu zetu the investors wale wameweka pesa zao kwa mambo ya afya ambayo tunaita ni the private partners in the private sector katika hii mambo ya afya. Juzi walikuwa wamesimamisha kupeana huduma, lakini sasa tena wameondoa ile sanctions walikuwa wamewekea serikali na kurudisha na kusema kila mtu ambaye ni contributor wa SHA aende atapata matibabu. Na tunasema ya kwamba tusipige kelele kama hatujaingia kwa SHA, tuingie. Mkiangalia juzi tuliona wamepunguza ile ada ambayo ilikuwa, kwa sababu mbeleni mtu akiulizwa akiwa na television akisema pengine unaenda unawekewa ada ya juu. Saa hii tuna na kuna enda rudi kwa zile ofisi za SHA, enda useme mambo yako mapya, itaangaliliwa ndio ada iregee chini, kama vile nilisikia mkurugenzi wa SHA, the CEO wa SHA akisema ya kwamba kila mtu anaende kwa ofisi za SHA aseme mambo yake iko namna gani, ada yake irudi chini kulingana na mapato yake. Kama mimi for the first time, na mimi sina any regret, nilikuwa nakatwa 1,700 kabla SHA haijaanza, na mimi ni mbunge ambaye ninapatiwa mshahara wa juu sana, lakini nilipoangalia payslip yangu mwezi jana nilikuta nakatwa karibu is it 27 ama 37,000, na mimi silalamiki. Kwa nini? Ninajua hiyo pesa itaenda kusaidia yule ndugu yangu na dada yangu wa pale wa mapato ya chini ambaye hawezi kabisa kulipa. Kwa hivyo SHA mwanzo iliashiria mtu yote ambaye anapata mshahara wa juu awe anagharamika zaidi, na hiyo ninakubaliana naye, kwa sababu hiyo pesa yangu ambayo nilikuwa out of over and above the 1700 nilipokuwa nikikatwa, hiyo pesa itaenda kukuta yule mama wa chini, mama mboga, mtu ya bodaboda akipata ajali hapa, Badala sisi kwenda kufanya harambee, mwanabodaboda anaingia kama ni pale PGH, anasema mimi ni SHA, niko na SHA, kadi yangu ndio hii, na pesa ambazo zimeokotwa zitaweza. Kwa hivyo SHA ni vile tu haikosi hitilafu kidogo, na hizo ni kawaida. Teething problems hazikosi kwa mfumo yote ambaye ni mfumo mpya. Pia tutaomba mandugu zetu kwa wale ambayo walikuwa wanafanya kazi kwa NHIF na pengine hawajakuwa absorbed, pengine hao ndio wanawekea mambo mingi hii. Tutawaomba hivi ya kwamba to join SHA, lipa ile ada yako. Ukikuja kwa hospitali fulani, fika kwa mjumbe wako, fika kwa MCA wako, umwambie kwa nini mnatuambia tukate SHA na tukikata nikienda kwa hii hospitali sipati huduma. Kuna mmoja ambaye alikuja jana akaniambia tayari, nikamuuliza je, umekata SHA? Aliniambia mimi tuko natakikana kwenda operation na tunataka kufanya mchango. Nikamuuliza je, umekata SHA? Akaniambia ndio, nimekata SHA. Je, ulipoenda pale medical PGH walikuambia nini? Walinikubalia mpaka 260,000 ambayo nitafanyia operation, na kama itazidi sasa hapo ndio tutaongea. Nikamwambia si unaona, wachana na mambo ya harambee kwanza, enda hospitali. Kama sasa haitafikia ile kiwango, kama SHA haitaweza, sasa njoo tuweze kuchanga kidogo over and above ile SHA haitaweza kulipia. Na wengi wanasema hospitali kwanza za serikali zote zimepewa mwelekeo na directive, iwe ni za county, iwe ni za serikali kuu, ya kwamba na hizo ukiangalia kulingana na CEO, hospitali za serikali ni ndio karibu 70%, 80%. Hizi zingine za kibinafsi is around 20%. Na nataka kusema for example Catholic hapa kwetu City Mission, kanisa la Catholic wako na hospitali inaitwa City Mission, na wanapeana wanalipa SHA kwa mtu yote ambaye ameweza kufanya. Kwa hivyo nitataka kuambia Wakenya ya kwamba tuingie kwa hii mfumo ya SHA, na kama kuna dosari yoyote njoo kwa ofisi yangu, enda kwa ofisi ya MCA wako, fika kwa ofisi za governor ama wale wakurugenzi ambao wanahusika na mambo ya county na mambo ya afya, fika kwa ofisi zao, alafu uulize mbona hatupati huduma.